Ni fine. Ongea tu ukweli, acha kudanganyana.
Twadeti wewe, twadeti kumbuka siku ulinipeleka
Sema tu ukweli.
Kila siku
Siku gani?
out kule.
Siku gani?
namwambia huyu, kila siku nakwambia.
Kuna siku ulinipeleka pale Sarova Beach.
Sasa ndugu yangu, umekuwaje sasa?
Niambie bwana Evans. Niko poa na wewe?
Kwa mzima?
Mm.
Sasa ndugu yangu, nina tatizo kidogo bwana Ricky bana.
Mm.
Nataka tusaidiane kama mandugu.
Mm.
Niko na tatizo, nataka mpigie mpenzi wangu aje tuzungumze kidogo.
Mm. Kwani kuna shida gani?
Kuna shida, tumekuwa na mzozo kidogo hapo nyuma na ninashuku kidogo anaweza kuwa kwa na mpenzi mwingine.
Kwa hivyo nimpigie ukiwa hapa?
Waweza mpigia, lakini sitaki aelewe kwamba mimi niko.
Mm. Oh, mara ya kwanza akija.
Umpigie ni kama ambaye mpenzi wako ndio anamuita.
Mm.
Amwite, umuite aje, sababu ukimwambia pengine niko hapa vile tumekuwa na mzozo hata so mpigie mweleze kwamba anaitwa na mpenzi wako haji, na mimi ndio nitakuja ndio tuweze kuzungumza.
Huenda asije. Mm. Mm.
Niko na tatizo nataka tusuluhishe kwa pamoja.
Basi itabidi ujitoe kidogo nimpigie alafu aje.
Wewe mpigie na hakuna wasiwasi, mimi niko tu.
Sawa, alafu akija wewe na wewe utokee.
Nikija alafu utaingia.
Haya, sawa.
No problem.
Ingawa siku hizi zimekuwa ni shida tu hapa, acha tujaribu kusaidia rafiki. Anaitwa Leila. Hello. Leila. Kwa pande gani? Hebu kuja hapa nje ya kwetu, ningetaka tuongee na wewe kidogo. Haya, sawa, nakusubiri. Mambo?
Niambie.
Poa. Waendeleaje?
Uko poa?
Poa poa. Siku nyingi hatuonani, umepotelea wapi?
Niko.
Pia mimi nipo.
Niambie.
Niko mzima. Nimeona hatujaonana siku nyingi nikasema nikuite kidogo tuchape chape story.
Mimi niko nashukuru.
Evans yukoje? Mbona wafanya hivi, kuna nini?
Sijui.
Hujui si mnaishi naye?
Kuna venye tu sijui yani, sijui hizo stori zake sana.
Mm.
Niambie lakini yuko vipi?
Mimi hata nilikuwa nataka nikuulize kwa vipi, maana yake hatujaonana naye siku nyingi.
Tulikorofishana yule saa mimi sijui yuko vipi, hata sijui yuko wapi.
Kwani siku hizi halali hapa nyumbani ama yuatoka?
Yuko hayuko, pia mimi sijali yani. So siwezi jua yuko vipi.
Umechoka ama shida iko wapi?
Eh, nasikia tu nimechoka yani.
Na sasa
Nimechoka na hiyo relationship mimi.
kwani mmefanyana nini?
Hujamuuliza si rafiki yako?
Hatujaongea hivi karibuni.
Ah, rafiki yako basi mpigie simu muulize. Niambie ulikuwa umeniitia?
Nilikuwa naja nikusalimie.
Mambo.
Sasa naona tumepata mgeni.
Mbona wanishtua? Mlikuwa pamoja?
Sasa
Hatuko pamoja, si amekuja tu hivi.
Poa.
Kwani kuna shida gani?
Mwambie akuelezee.
Evans, kuna shida gani?
ndugu yangu, kama rafiki yangu Ricky, najua huko natarajia itakuwa hivi, lakini si unajua tumekuwa na ugomvi na si unajua shida iko wapi.
Eh.
Okay, wacha tu niongee niseme tumekuwa na ugomvi sababu mimi niseme kweli na mshuku. Hakuna rafiki.
Unashuku na nini? Unashuku na?
Si unajua wewe pia, mbona sasa inakuwa hivyo? Si unajua tu.
Sasa umegeuza story yani tena ni nini?
Evans, sema amemshuku na nini?
Umegeuza story ama?
Namshuku na nini?
Umegeuza story?
Sigeuzi story. Pia wewe unajua vile kuko.
Kuko vipi?
Okay. Kila siku wamekuwa na mambo ambayo siyaelewi.
Sikiza mwanzo Cecilia ni nani? Ah, tuanzie hapa Cecilia ni nani mwanzo?
Na jamaa anaitwa Mike. Kuna jamaa anaitwa Mike ambaye kila siku naona anampigia simu.
Mm.
Na si kumpigia simu peke yake, naona pia wanaitana baby nini na sielewi.
Huwezi pigiwa simu na mtu anafanya naye kazi.
Sielewi, ndio nimeona nilikuwa nimekuja tuongee.
Mike tunafanya naye kazi na kila siku namwambia.
Hawafanyi naye kazi. Mimi najua vizuri hawafanyi kazi naye.
Mwambie Cecilia ni nani?
Sasa Cecilia ndo nani mimi?
Cecilia ni nani? Sio kuna dem na date anaitwa Cecilia wewe.
Hakuna mtu kama Cecilia. Cecilia ndo nani?
Sasa si wewe una date naye, Cecilia naye ni nani? Mimi najua mna date wawili.
Mimi ndio, wewe ndio mpenzi wangu, wewe ndio mpenzi wangu, wewe ndio mpenzi wangu.
Ako na dem mwingine yoitwa Cecilia huyu. Ako na dem mwingine yoitwa Cecilia huyu.
Hakuna mtu kama Cecilia. Na mimi ndio nilikuwa nimemuita.
Hata niko na namba zake. Ukifanya mchezo nampigia sasa hivi aje.
Tumpigie basi, kwani Cecilia mimi nani? Mimi si hakuna mtu najua kama Cecilia.
Huyu afanya hivi na hivi, hizi ndio kila siku tukosana kwa sababu ya mambo kama haya. Sipendi mimi.
Nimekuja ndio tuweze kusuluhisha hii shida.
Mimi
Sasa naona kuna shida huku, kuna Mike, kuna Cecilia.
hakuna kitu kinasuluhisha hapa.
Ndugu yangu, acha nikwambie.
Ah, kama
Mimi sitaki tugombane na yeye, na wachana na simu, wachana na simu.
Ah, sote nipigie Cecilia.
Wachana na simu.
Umesema, si amesema ajui.
Kama unasema Cecilia
Amesema ajui Cecilia
Na kwanza
mwingine mpigie
ni nani?
mimi nimekuja nijieleze kwamba mimi nimekuwa nikimshuku na ni kweli, na pia anajua ako na jamaa.
Cecilia tu. Mm. Mm.
Kuna jamaa lakini tunafanya naye kazi.
Kuna jamaa ambaye ako naye, si kazi tu.
Kuna siku hata nimewaona pamoja na si kazini huko.
Haya, sikiza. Ni sawa, haina shida. Acha tupigie Cecilia kwanza tujue.
Sasa Cecilia ni nani? Cecilia ni nani?
Wewe Cecilia umjui?
Mimi sijui nani anaitwa Cecilia. Mimi sina mtu mwingine,
Wamjua, achana naye, achana naye, wamjua.
Haya, ngoja ngoja, mpigie,
sina mpenzi mwingine dem.
Achana naye.
mpigie. Cecilia atasema mwenyewe.
Mpigie basi, mpigie, mpigie aje.
Cecilia akija atajieleza mwenyewe. Aje hapa saa hizi aseme tusikie.
Mpigie basi. Mimi sina mtu anaitwa Cecilia. Cecilia ni nani?
Sawa. Hey, mambo.
Sasa unaona venye analeta stori zingine hapa na mimi.
Acha utasikia leo, utapata ukweli.
Hello sisi. Uko wapi? Si basi uteremke hapa chini kidogo. Hebu kam.
Sasa huyo ni nani?
Kwani Cecilia mwenyewe ni neiba wenu?
Mimi hata nashangaa Cecilia ni nani? Mimi nimekuja tuongee kama mabesi.
Ah, tulia, acha maneno mengi.
Unajua tumekuwa tukigombana na yeye na hataki kuniambia ukweli.
Tulia, acha maneno mengi.
Ni mimi aniambie tu ukweli leo ni Mike ni nani? Ndio tuachane kama ni kuachane roho safi.
Acha Cecilia aje tusikie shida iko wapi.
Sasa Cecilia ndo nani? Sasa hapa hatuko na Cecilia.
Sawa?
Mambo.
Oh.
Wewe ndio unaitwa Cecilia?
Mm.
Karibu.
Okay?
Mm.
Kumekuwa na mzozo hapa mpaka nimeona wamesema mpaka uito hapa. Shida iko wapi sasa? Hebu eleza.
Shida gani?
Really ni wewe?
Mnajuana?
No, mimi nashangaa kwani wewe unaitwa Cecilia?
Eh, naitwa Cecilia.
Aje?
Wewe mjua kama nani?
Mwanangu.
Si mimi namjua kama Sisi. Cecilia sasa inatokea wapi?
Ah, amesema hamjui.
Naitwa Cecilia.
Haya.
Cecilia mjua yeye?
Eh, namjua huyo.
Unamjua kivipi?
Namjua tena twa date.
Jamani.
Mna date wawili?
Nimekuwa
Evans, mna date?
Eh, twa date.
Mimi si mimi hata okay, fine, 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 fine.
Twa date.
Ongea tu ukweli, acha kudanganyana.
Twa date wewe, twa date kumbuka siku nilimpeleka
Sema tu ukweli, hata siku
kila siku
out kule.
gani, siku gani?
namwambia huyu, kila siku nakwambia.
Kuna siku nilimpeleka pale Sarova Beach.
Wewe hebu tulieni, tulieni, sielewi.
Sasa
Sasa na mnajuana aje?
Sasa mnaishi pamoja kama wapenzi na una date tena huko.
No, mimi hapana, huu ni kama rafiki yangu tu.
Mimi sikia bana, sikiza.
Mimi mambo ya kudate natoka wapi?
Hii mchezo tumefanya for long.
Na wewe na huo ongea tu ukweli.
wewe tuna date.
Unajua? Hii mchezo tumefanya for long. So mimi sasa naona haiwezi make.
Una nini tena? Sasa kwani niulize, mnajuanaje nyinyi?
Haiwezi make, unajua?
Kwa nini?
Mi by the way sijakuwa nikimcheat na Mike. Nimekuwa nikimcheat na yeye pia.
So unamaanisha huu ni nani?
Wewe unamchiti na Cecilia? Aha, kumbe maneno iko hivyo.
By then tulikuwa tu date serious, tulikuwa tu ni by the way, sisi tuna date na huyu ndio tunapendana sana.
Sasa hii ndio nini sasa hii unakuja kuniambia?
Ah, ilikuwa by the way. Na sasa umeniruka hapo.
Na yani hivyo ndo
Sasa umeniruka hapo kasema tu date. Si umeniruka hapo kasema tu date.
sasa mlikuwa mnanichezea ama aje?
Mbona sasa hii unarudi tena?
Umesikia?
Nimepata.
Acheni ufala, acheni.
Hebu tuende zetu Leila.
Sasa hivi nyinyi mna date?
Eh!
Maisha ya siku hizi jameni haieleweki.